Tume ya Ardhi nchini ilikuwa imeiandikia Mahakama Kuu kuomba mwelekeo na kujulishwa kuhusu majukumu yake pamoja na yale ya Wizara ya Ardhi. Na hii leo Mahakama Kuu ilitoa uamuzi wake.
In our opinion, that the NLC should, upon priority and with essential consultations and coordinations, formulate a structured scheme of operations which provides not only for the broadly defined mandate of managing public land, but also for the specific national mandate as well as the changes or the charges herein specified.
Rest of us have no access. And now everybody who has access here has run away, they don't want to open.
Tume hiyo imekuwa ikizozana kwa miaka 2 sasa na Wizara ya Ardhi na kuishtaki kwa kuingilia kazi yake kando na kuhujumu shughuli zake. Hata hivyo, Jaji Mkuu Willy Mutunga amesisitiza ushirikiano kati ya tume hiyo na Wizara ya Ardhi akisema kuwa shughuli zao zinaoana na hivyo inakuwa vigumu kila mmoja kufanya kazi kivyake. Uamuzi huu unajiri wiki moja tu tangu mwenyekiti wa Tume ya Ardhi Mohamed Swazuri na waziri wa ardhi anayeondoka Fred Matiang'i walipowasilisha mbele ya kamati ya bunge kuhusu ardhi mkataba wa ushirikiano kati yao. Uamuzi wa Mahakama Kuu hii leo unatumainiwa kumaliza uhasama kati ya Tume ya Ardhi na Wizara ya Ardhi na kuleta suluhu ya kudumu. Victor Kenani, Citizen Nipashe.